Jana nimemsikia bwana yetu kutoka eneo la Kisii, aliwahi hudumu kama Minister of Land na CS wa Interior. Mimi namuongelea bwana Fred Matiang'i. Fred Matiang'i, mimi sikatai, ulifanya kazi sana, ulinyoosha sekta ya elimu katika taifa letu la Kenya, lakini kama umejitosa kwenye ulingo wa kisiasa usimame urais kwa sababu vijana walisema wewe ni mzuri, hapo ni zero.
Sana. Ndio.
Mtu huwa anaingia kwa siasa kwa sababu amekuwa akipanga yeye mwenyewe, na wakati umefika anasema sasa ni wakati wangu, nimewaacha nyinyi mkawania urais, sasa wacha niende niwanie urais mimi mwenyewe. Ndugu yetu, usiingie kwenye kinyang'anyiro cha 2027 kumrithi William Samoei Ruto kama ni kauli ya vijana wa Gen Z vile walisema wewe ni mzuri. Watoto najua wakati mwingine mtoto anaweza ongea, lakini mgeni akiwa hapo anamwambia mtoto akishaenda nitakwambia vizuri hiyo maneno. Sasa watoto wa Gen Z wanaweza sema wewe, lakini haimaanishi kweli wewe mwenyewe uko na tajriba ya uongozi ya kuwa rais wa Kenya. Lakini kama imetoka kwa roho yako, Fred Matiang'i, unamaanisha na wewe hukui project ya mtu fulani, ai kuja usimame kura kama mwanamume. Kusimama kiti cha urais kidemokrasia inaruhusiwa Mkenya yeyote. Hata mimi ningekuwa na uwezo wa kusimama urais wa taifa la Kenya, kwa sababu bora tu nikuwe registered voter, naweza simama na nipigiwe kura. Lakini wewe sasa, vile nimesikia umetoa hiyo 22 million Kenyan shillings, ukaenda kwa approach ile timu ya ng'ambo ambayo ilisababisha rais wa Botswana akachukua kiti.
Ndio.
Maandalizi kama hayo sio mbaya, sababu hatujaona ukiiba pesa ya mtu yoyote katika taifa letu la Kenya. Chenye nakwambia, ukiingia ulingoni, kuwa flexible kushikana na viongozi wengine. Wewe Fred Matiang'i ukagain support yako kwa wananchi na ushikane na Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa na Wakenya wengine ambao wanataka kubadilisha sura ya Kenya. Mimi nakwambia unaweza ukafaulu, lakini ukidanganyika usimame peke yako tena uanze kuwadharau wenzako, mimi nakwambia hutakuwa na impact yoyote katika kinyang'anyiro cha 2027.
Ndio.
So mkishikana na wenzako na waseme mtu fulani wacha asimame, usiseme lazima wewe ufike mwisho. Kufika mwisho, mtu yeyote anaweza fika mwisho, lakini hakuna haja ufike mwisho na kura 20,000. Tumeona watu wengi sana wakisimama kura, lakini wanasimama kuharibia wenzao. Usikubali kutumika kama project.
Ndio.
Wewe kubali usimame, lakini ukiona umejichuna, unaona utoshi mboga, waachia mtu ambaye amekuwa kwenye ulingo wa siasa kwa muda mrefu, yeye apeperushe bendera ya hicho chama.
Waende.
Mwisho kabisa, mimi kwa maoni yangu kama rais wa Bunge la Mwananchi ambaye nakaa na wananchi wetu wa chini, sekta ya elimu tumeifanyia mzaha mkubwa, and the next 3 years kama sekta ya elimu hatutatilia manane, na kuambia sisi wote tutaangamia miaka ijayo. Kuna university fulani huko South Africa. Hiyo university hapo kwa mlango walikuwa wameandikia message special kwa wale new entrants ama wale wanakuja kupewa admission mpya. Message yenye walikuwa wameandika kwa hiyo university ya South Africa ilikuwa inasoma hivi, ilikuwa inasema, "If you want to destroy the whole world, you simply do a very simple thing. Lower the standard of education, you will have destroyed the whole world." Yaani ukilower masomo ikuwe ya hadhi ya chini, utakuwa umemaliza nchi, kwa sababu kutakuwa na contractors wanajenga ghorofa kama hiyo Embolos, hiyo ghorofa inaanguka chini inaua watu. Utakuwa una recruit madaktari au madaktari sababu ya lower level of education, badala ya kuoperate kama ni tumbo Watoe hiyo shida, wao wataingia na makasi wakate intestine, watu watakufa. Ukiweka wale wasomi wa low education kwa banking sector, watafanya mambo yao tu na pesa itapotea kiholela holela, hamutajua penye ushuru utaenda.
Ndio. Ndio.
Unfortunately, katika taifa letu la Kenya, William Samoei Ruto anataka kudestroy Kenya na dunia mzima kwa kurudisha sekta ya masomo chini. Hatuwezi kuwa tunamsikia rais wa nchi anaweka mbele mswada wa impeachment, anaweka mbele mswada wa kuvaccinate ng'ombe milioni 12 wakati lecturers wako kwa mgomo, wakati banding and funding model of the universities imeanguka, wakati university ya kwake nyumbani Moi University imefungwa, contractor ni Mkalenjin,
Ndio.
Vice Chancellor Bwana Kosgei ni Mkalenjin,
Mkalenjin, Kosgei ni Mkale.
niliona procurement officer ni Mkalenjin, alafu huyo mtu anawaambia ati Gachagua ni mkabila aende nyumbani.
Uongo.
Walikataa Profesa Oiro kuwa Vice Chancellor wa Moi University, wakasema sisi tunataka mtu wetu.
Mwizi wewe.
Wakalenjin, sasa mmeona mtu wenu venye amesababisha university kubwa.
Ndio, Wakale.
Kithure Kindiki alikuwa profesa wa hiyo university, saa hiyo university imefungwa.
Ndio.
Kithure Kindiki ni vice president, lakini university yenye iko kwa president imefungwa kwa sababu ya kucheza na sekta muhimu. So wewe William Samoei Ruto, saa hizi ukifaulu kurudisha university iliyofanya kazi yake, ubadilishe funding model, umalize mgomo ya malecturers na utuambie umejenga darasa ya JSS grade 9 wanaingia January, tutasema unafanya kazi.
William Samoei Ruto. Mtu mwenye hana huruma kwa sisi.
Lakini kama umeshindwa kuongea na lecturers, wewe una control Minister of Education Bwana Migosi Julius, hiyo Wakenya hawatakubali. Sisi tumerealize ya kwamba rais wa taifa letu la Kenya hawaachi mtu ambaye amempea kazi afanye kazi yake.
Wakora chukue wametunyanyasa hii kora yetu chukue.
Ruto advises you on how to advise him, which is very wrong.
Ndio.
Kama mimi nimesoma, niko na ujuzi wa sekta fulani, ukiniweka hapo unaniwachia mimi nifanye. Hapana kuweka marafiki wako kwa sekta kama ya energy. Mtu anatengeneza 40 billion profit kwa mwaka mmoja na mnafurahi kama nchi, wakati wananchi wanalala kwa giza. Mumewaibia sana.
Wametupora hii Kenya, mwizi wewe.
Token ya shilingi 100 mtu anatumia 2 hours inaisha, na wao wanatangaza vile nchi imetengeneza 40 billion profit.
Pora kwa hii Kenya. Nani uongo?
Na by the way, kama mnaweza tengeneza 40 billion profit kwa Kenya Power ikikontroliwa na nchi yetu ya Kenya yenyewe, mbona Adani pia msiwachie Wakenya wenyewe ndio mtanganya Wakenya ati 30 years mnapewa 230 billion?
Ndio.
Kama Kenya Power imetengeneza 42 billion kwa mwaka moja, kwa miaka 30 itakuwa na karibu trilioni 2. Mnatuambia nini nyinyi ati Adani Adani? Na hiyo kilipo yenye ina circulate, tukimsikia Bwana Moses Wetangula akijitetea na Muhindi ambaye tunajua pengine ni officials wa Adani Holdings. Tafadhali, tunajua hizo contracts mnapeana after mmepewa kickback na hongo kubwa. Rudisheni pesa ya huyo mzee, sisi hatumtaki katika taifa letu la Kenya.
Rudisheni, ndio, ndio, arudishe.
Sina mengi, naitwa Mr.
Rudisha pesa, rudisha.
Robert Makokha Wangokho, asanteni sana.